Kwa upande wa ajira kwa vijana, taasisi yetu ina mpango wa atamizi ambao sasa hivi upo unaendelea hapa, kwamba tunatengeneza mashine mbalimbali ambazo zinaweza zikatumika na vijana kwa ajili ya kujifunza, kujipatia ujuzi na wakati huo huo wanajipatia ajira. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba tukishatengeneza mashine, tunawatafuta vijana wanakuja kwenye eneo letu hili la TEMDO, tunawapa nafasi kwa maana ya vyumba ili waweze kufundishwa kutumia mashine za TEMDO, na baadaye tunashirikiana na wenzetu wa SIDO kuwafundisha ujasiriamali kwenye program ambayo tunaita incubation program, ili kwamba waweze kuendesha zile mashine na kufanya kazi zile kibiashara na kuajiri vijana wengine ili hatimaye waweze kujitegemea. Baada ya mafunzo ya kama miaka 3, wale watu wanakuwa na uwezo wa kurudisha mtaji ambao umetumika kwa ajili ya kutengeneza zile mashine na hatimaye kwenda kujiendeleza katika sehemu zingine. Katika makundi hayo tuna kundi la akina mama na vijana ambao wanatengeneza peanut butter, na tuna kundi la vijana ambao wanatengeneza unga wa lishe. Tuna vijana na akina mama ambao wanatengeneza viungo, na tuna vijana na akina mama ambao wanatengeneza mkaa poa, mkaa mbadala. Na wote hawa wameajiri vijana wengine na wanafanya kazi hizo kwa kutumia mashine za TEMDO. Sasa kwa jinsi hiyo basi, manake hao wenyewe wamejipatia ajira na wameajiri vijana wengine kwa ajira ambazo ni za moja kwa moja, tunasema direct employment, lakini pia kwa ajira ambazo ni za kimnyororo, indirect employment. Na tunategemea kwamba kama tutaendelea kuweza kupata fedha kutoka serikalini, manake itakuwa vijana hao wanapita hapa, wanapata ujuzi, wanajifunza ujasiriamali, wanapewa mashine za TEMDO, wanaondoka nazo. Wanakuja vijana wengine, wanapata tena ujuzi, wanafundisha ujasiriamali, wanapewa mashine za TEMDO na wanakwenda kujiendeleza. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo tutakuwa tuna uwezo wa kutoa vijana wengi zaidi. Na programu hiyo mpaka sasa hivi imeshawanufaisha vijana na akina mama zaidi ya 100 ambao sasa hivi wanajitegemea kama wafanyabiashara wadogo wadogo, wajasiriamali wadogo wadogo na wajasiriamali wa kati. Wengine wana masoko mpaka nje ya nchi, wanapeleka bidhaa zao Nairobi, wanapeleka bidhaa zao mpaka Sudani ya Kusini na Kongo, kutokana na ujuzi na uwezeshaji ambao wamekupata kutoka kwenye taasisi yetu hii ya TEMDO.
Mimi kwa majina yangu naitwa Elizabeth Mkumbo, ni mjasiriamali. Tumenufaika na hapa TEMDO kwa sababu sisi tulikuwa ni wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hiyo tumeshirikiana na TEMDO, wamekuwa pamoja nasi kwa miundombinu, mashine mpaka tumefikia hapa tulikofikia. Kwa sababu mradi wetu ulikuwa mdogo, emergency tulianza na mashine moja tulivyoanza hapa, lakini kadri tulivyoendelea kufanya biashara tumeongeza mashine nyingine ya mixer, na pia kadri tulivyoendelea tukaongeza mashine nyingine ambayo inatusaidia kupaki. Badala ya kupaki kwa mkono tukaongeza mashine nyingine ya kupaki na mashine, kwa sababu oda iliendelea kuwa kubwa zaidi ambayo tulishindwa kuimudu. Tukaongeza mashine nyingine ya package, tukaanza kupaki nayo.
Mnachokizalisha ni kitu gani?
Tunapozalisha hapa tunazalisha unga wa lishe, tunazalisha unga wa ulezi, tunazalisha unga wa mtama, tunazalisha unga wa mchele, tunazalisha unga wa dengu na tunazalisha unga wa dona, na pia tunazalisha spice za chai na chakula.
Soko lenu lipoje?
Soko letu lipo vizuri kwa ujumla kwa sababu tunauza Tanzania na pia tulikuwa tunauza nje kulingana na mipaka iliyofungiwa sasa hivi nje hatuuzi, lakini Tanzania tunauza kote.
Asante. Kwa majina ni Miraji Hamisi Hoza, ni mzalishaji kwenye ajira ya jasiriamali. Mafunzo haya yananipa faida. Cha kwanza, nakaa na matumaini kwamba nina kazi. Cha pili, familia yangu pia inajua kwamba nina kazi. Kwa hiyo napata mahitaji ya kuweza kukidhi familia yangu. Awali kipato changu kilikuwa ni kidogo tofauti na sasa hivi.
Kwa sababu sasa hivi kipato kimeongezeka kwa sababu nina kazi. Yaani nalala lakini najua kwamba asubuhi naamka naenda sehemu fulani naongeza kipato changu kila mwisho wa mwezi. Wito kwa vijana wengine ni kwamba waje, kama wapo vijiweni hawana kazi basi waje, kama tuna nafasi basi tuwape nao waweze kunufaika na mafunzo haya. Na mafunzo haya sio kwamba labda unachukua kitabu unasoma, hapana. Ukishafika hapo unaelekezwa tu kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Baada ya muda wiki 2, 3 au mwezi tayari umeshakomaa kwamba hapa na hiki nafanya hivi na hapa nafanya hivi.